Ya habari. Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, kampuni ya unga bora wa Azam imegawa mabeseni kwa mamalishe wa baadhi ya masoko jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao katika kukuza biashara ya unga. Akizungumza na Azam News, afisa masoko wa kampuni hiyo jijini Mwanza, Leonce Josephat, amewataka wakina mama na babalishe kama wateja wakuu wa unga wa ngano kutokana na mchango wao wa kuhudumia kundi kubwa la watu wanaotumia vitafunwa vinavyotengenezwa na unga huo. Zaidi na Innocent Alois.
Sokoni Buzuruga jijini Mwanza,
Nauza chakula.
akina mama lishe kwenye maandalizi ya mankuli kwa ajili ya wateja wao. Acha ubwabwa, ugali na masontojo mengine. Wanasema biashara kubwa kwao ni vyapati vyapati na maandazi ya unga wa ngano wa Azam.
Ngano hiyo inatumika kwa matumizi ya chapati na maandalizi ya maandazi. Kibiashara, mfuko wa ngano naweza nikatumia kwa siku moja.
Wametuletea unga safi ambao tunaendelea kupika, tunauza chapati nzuri pamoja na mandazi laini kabisa,
Hii inawaongezea thamani.
Tulikuwa tukitumia unga mwingine, wateja walikuwa wakilalamika chapati ngumu.
Na ghafla wanapigwa mshangao kwa zawadi kutoka kwa afisa masoko wa bidhaa za Azam, Leonce Jafet.
Kama inavyofahamika duniani kwamba ni wiki ya huduma kwa mteja duniani. Sisi kama kampuni tumeona ni vema kuwakumbuka wateja wetu. Tumewagawia mabeseni ambayo yatawasaidia katika shughuli zao nzima, hususan za kukanda ngano na wakati mwingine pia hata wakati wa usafi wa kusafishia vyombo vyao.
Tunafurahia kwa huduma ya Azam wanaotukumbuka.
hasa kwa huduma ya wateja duniani. Linaendelea.
Oh, ni juma la huduma kwa wateja. Leonce anawataja kina mama hawa kama wateja namba moja.
Kampuni inamtambua Mama Lishe kama mteja mkuu au mdau wetu mkuu katika biashara yetu ya ngano. Sababu Mama Lishe ni mtu ambaye ili aweze kuendesha ofisi yake kwa siku hawezi kukosa matumizi ya unga wa ngano. Atapika chapati, atapika mandazi, atapika half keki. Hivi ni vitu ambavyo vinatufanya sasa sisi tuweze kuuza ngano kwa kiwango kikubwa sana.
Anasema zawadi ya mabeseni ni sehemu ya kuimarisha mahusiano na kuonyesha thamani ya mteja.
Hii inatusaidia sana kwenye kukuza masoko yetu na wateja pia kuendelea kutumia unga wetu.
Inaelezwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa kina mama hao kutembelewa na kupatiwa zawadi kutokana na uteja wao, hasa kwenye matumizi ya unga wa ngano wa Azam. Innocent.